Karibuni kwenye video hii short tutorial jinsi gani ya kupata LinkedIn profile URL yako. Na pia jinsi gani unaweza kucustomize hii URL yako. Mara nyingi URL inakuwa na namba namba kama hapo ukiangalia kulia kwangu mwishoni, alafu inakuwa ndefu sana, kwa hiyo inafanya inakuwa kazi kushare ukitaka kushare. Na hii ni muhimu kwa sababu unaweza ukaitumia hii URL profile yako katika resume yako au CV, kuiweka kwenye barua pepe au sehemu yoyote ile unaotaka kuonyesha profile yako ya LinkedIn. Kwa hiyo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kuibadilisha hii, kuicustomize na kuifanya iwe personalized kwako tu. Kwa hapa tutaanzia, ukiangalia juu kulia kuna sehemu imeandikwa me. Ukiklik hiyo arrow itakuletea hizi option view your profile. Kwa hiyo nitaklik hapa view profile itakuleta sehemu ambayo profile yako imefunguka kama hapa. Ikifunguka utakliki kwamba edit hapa kwenye public profile and URL, utakliki hii peni. Ukiklik hiyo peni itakuleta hapa. Hiyo peni maana yake ni edit. Juu kulia utaona pia kuna sehemu imeandikwa edit your custom URL. Kwa hiyo nitaiclick hapo, ukiiclick inakupa option katika hicho kibox cha kuedit. Kwa hiyo nitaenda mwishoni, mimi lengo langu nataka tu nifute hizi namba, lakini pia unaweza ukaandika initial za jina lako kama hutaki jina lako lote litokee, unaweza ukacheza nao vyovyote vile unavyotaka wewe itokee. Nikimaliza nitaisave, nikisave kwa hiyo URL yangu itakuwa imebadilika. Hata hapa nikirudi hapa katika view profile utaona kwamba URL yangu haina namba tena, imebadilika. Na hii ndio URL yako ambayo unaweza ukashare na watu. Kwa hiyo unaweza ukaikopi hapa, ukaipaste, ukaenda kushare unapotaka kuiweka, au kama ni ndefu sana pia ukitaka kukopi unaweza ukaklik hapo, ukaja hapo ukaikopi hiyo profile yako yote kwa pamoja. Ni hilo tu ndo nitaka niwapitishe kwa leo. Asanteni sana, mpaka siku nyingine.